Karibu mtazamaji wa Simamia TV na mimi ni Mwafrika, na leo kwenye Simamia TV kuna tukio ambalo limetokea kwa nchi yetu ya Tanzania, hususan kwenye upande wa soka. Soka ni burudani, soka ni maisha ya kila siku. Tunafahamu wapenzi wengi wa mpira wa miguu wapo Tanzania, hususani vilabu viwili ambavyo vinapatikana hapa nchini kwetu, Simba na Yanga. Sasa kikubwa zaidi, baada ya mvutano wa muda mrefu ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, hususan kuzungumzia mdhamini mwenza GSM, baada ya Simba kususia kuvaa logo na hususan baada ya pale tulipoona kocha Pablo kushindwa kuzungumza na kuondoka, wakidai mpaka logo ya GSM iondolewe kwenye lile bango lililokaa nyuma la wadhamini. Baada ya hapo Simba wakashindwa kufanya mahojiano na wakaenda kufanya kwenye kupitia app yao ya Simba App. Lakini baada ya hapo haikuishia hapo hapo, Simba ikaendelea kutilia mkazo na mengi yakazungumzwa, wachambuzi wakazungumza yao, na baada ya hapo tukaona kule uwanja wa Mkapa ambapo dimba ambalo litapigwa mechi hii kati ya Simba dhidi ya Yanga, Simba akiwa mwenyeji, na mchezo huu tumeshuhudia mambo mengi sana yakiendelea kabla ya mchezo, lakini hili ni tukio kubwa sana lilotokea. Tuliona wadhamini wakiwekwa logo zao pale kwenye mabenchi ya ufundi, sehemu ambayo watakaa wachezaji wa ziada pamoja na makocha. Sasa ilikuwa babango ilikuwa na miongoni mwa logo ilikuwa ni ya GSM, ila baada ya kukaa muda mrefu tumekaa tumeona tayari yameondolewa yale mabango yote ya GSM yenye logo ya GSM yametolewa. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bodi ya ligi na TFF imesikiliza ombi la Simba. Huenda kama wasingetoa kesho Simba isingeingiza timu uwanjani na isingekuwa jambo zuri, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja tumeshuhudia tayari mambo mawili, matukio mawili. La kwanza Yanga mechi iliyopita tunakumbuka kipindi kile haikuingiza timu uwanjani kwa sababu ambazo zilikuwa nje ambazo wengi wao hawakuzifahamu zaidi, lakini baada ya hapo tumeona hili la Simba kugomea kuvaa logo, na huenda hii ni kwa sababu GSM ni mdhamini wa Yanga, basi Simba wana wasiwasi na udhamini wa GSM, na ndio maana wakaomba TFF iwape mustakabali mzima wa mkataba wa GSM na TFF ukoje na una manufaa gani labda kwa vilabu hususan Simba yenyewe, na wajue wadadavuliwe zaidi kwamba huu mkataba una vipengele gani, watu wananufaika vipi. Sasa TFF wakati wanasaini walisema huu mkataba ni baina ya TFF na GSM, kwa hiyo yeyote ambaye ataingilia ama kuhoji ama kufanya chochote, iwe kiongozi ama klabu, itachukuliwa hatua kali. Labda tunasubiri hatua hizo zitachukuliwa na TFF, lakini hatujui, kwa sababu tunakumbuka Yanga kwenye sakata la kuvaa nembo ya mdhamini mkuu wa ligi NBC, wakakataa kuvaa nembo nyekundu na baadaye wakakubaliana na mdhamini, mwisho wa siku kavaa nyeusi kama tunavyojionea kwa sasa Yanga kivaa nembo hiyo. Sasa sakata hili limezua picha mpya na wachambuzi wengi kina Shaffih Dauda, Rivaldinho na wengi wakizungumza ya kwao, lakini mwisho wa siku ndio kama ilivyo. Unaweza kuweka komenti zako kwa hichi kilichotokea, lakini unaweza kusema kama ni aibu kwa nchi yetu, kwa sababu kuna mambo mengi sana, kuna wadhamini wengi wanatamani kuja kuwekeza kwetu. Sasa sijui GSM anajisikiaje mpaka sasa, lakini kuna wengine wamekuwa kama wakizungumzia vibaya GSM kwamba oh, sijui ni vipi, lakini hawana makosa yoyote, kwa sababu kama kudhamini hata Mo baada ya saa yote anaweza kudhamini ligi ya Tanzania. Wadhamini hawana kikomo, hata kama ni 100, hususan inaweza kaongeza kipato kwa nchi yetu na hususan kwa vilabu ambavyo vinashiriki vile vidogo vidogo ambavyo havina nguvu ya pesa ya kuweza kumsajili wachezaji wakubwa. Sasa kama wadhamini wakizidi watapata nguvu na huenda wakasajili mchezaji yoyote na wakafanya maamuzi yoyote pasipo na shaka. Tofauti na sasa timu ikifanya vizuri wanasema oh, wamegewa pesa na Yanga au wamepewa pesa na Simba, kwa sababu kipato sio kizuri kile kama ukilinganisha na hizi timu mbili ama tatu, ukimweka na Azam ambaye wana pesa na kila kitu mpaka uwanja. Mimi nadhani ni mwisho hapo. Mimi ni Mwafrika, nikukumbushe kipindi hiki cha msimu wa sikukuu kwenye Simamia TV tunakuruhusu kuja kutangaza nasi biashara yako kwa gharama nafuu kabisa.